Vijana la kuambia kubwa ambalo wanapaswa kufanya, hii ni fursa, na kama fursa imekuja inahitaji mtumiaji, na mtumiaji yeye ndo sisi. Sasa inapotokea kitu mtu amekufuata mpaka nyumbani, inachotakiwa wewe ni kumpokea. Kwa hiyo tuje wote kwa pamoja tupokee nini ambacho tumepewa.
Bwana, nashukuru sana, unaweza kaendelea kujiandikisha. Sawa. Tupo tunaendelea na baadhi ya vijana, naona kina mama wengine wanajiandikisha. Labda mama, samahani, unaitwa nani?
Naitwa Tatu Isa.
Dada Tatu, naona umekuja nawe kujiandikisha hapa.
Nimekuja kujiandikisha.
Unajiandikisha sehemu gani? Naona kuna kikundi cha kuzoa taka hapa, kuna uvuvi na usambazaji wa samaki na biashara saluni. Wewe umekuja kujiandikisha sehemu gani?
Mimi nimejiandikisha kwenye ushonaji.
Kwenye ushonaji.
Ila naona raha napita, naona mbunge wetu ametufanyia jambo zuri sana. Kwa hiyo namsifu sana mbunge wetu wa jimbo la Kawe. Yaani Mungu amlinde zaidi katika maisha yake, amzidishie upendo. Huu ni upendo ambao hautokei sehemu yoyote. Anatupenda sana.
Sawa sawa. Na unawaambia nini vijana wa kata nyingine? Jana mheshimiwa mbunge alianza kata ya Mabwepande, leo akaja kata ya Bunju, na katika kipindi cha siku 10 atatembelea kata zote za jimbo la Kawe. Unawaambia nini vijana wa kata nyingine ambazo pia wanasubiri fursa kama hii? Wajiandae na nini? Unawaambia nini labda?
Wajiandae tatizo la vijana, wakiambiwa waje kwenye mikutano huwa wanakataaga kutokea. Hilo ndo wanapokosea. Lakini kama unakuja kwenye mikutano ndo unapata fursa kama hizi. Kwa hiyo mimi naambia kwenye kata zilizobaki, kata ya Mbweni, kata ya Kunduchi, kata zote zilizobakia, watokee kwenye mikutano ili wapate fursa kama hizi. Ukiwa nyumbani umekaa huwezi kuona jamani. Mbunge wetu oye!
Nashukuru sana dada. Haya, sawa. Kikundi kingine hapa, naona kiongozi hapa bango lake linaonyesha kikundi cha sanaa kuimba na kuigiza. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Wesu Abdalla Kitonda.
Uwesu. Uwesu, wewe ni kiongozi ambaye unaandikisha vijana hususani walio na vipaji, si ndio? Labda unazungumziaje mwamko wa vijana wa eneo la Bunju? Jana ulikuwa Mabwepande, leo uko katika eneo la Bunju. Unauzungumziaje mwamko wa vijana katika kutumia fursa hii aliyoleta mheshimiwa mbunge?
Kwangu nikianza na jana pale Mabwepande, namshukuru Mungu kwamba vijana mwa mkoa ni mkubwa sana, kwa sababu niliweza kuandikisha vijana takriban 40 na. Kwa hiyo kwamba sina budi kumshukuru Mungu, naona kabisa vijana wito wake ni mkubwa sana kupitia sekta yangu ya sanaa. Lakini hapa hata sasa hivi bado siwezi kusema kwamba ni mbaya, kwa sababu tayari kwamba nishafikisha nusu ya karatasi yangu. Kwa hiyo maana kwamba ninaamini na pia naweza nikafikisha idadi ya jana kwa kutokana na vijana jinsi gani sekta yangu wanavyokubali.
Sawa. Na tumeanza jana Mabwepande, mheshimiwa mbunge alikuwa Mabwepande, leo amekuwa Bunju, na tunategemea katika kipindi cha siku 10 atakuwa katika kata zilizobaki. Labda unawaambia nini vijana ambao pia wanasubiri fursa kama hii? Unawaambia nini, labda wajiandae na nini? Hususan.
Mimi kikubwa tu kwamba vijana kupitia hii fursa ya mheshimiwa mbunge ambaye kaiandaa kwa vijana wenzangu, huwa ninawaomba na pia kwamba wachangamkie fursa, yani wasio wavivu wa kufikiri wala wavivu wa kuchapa kazi. Ni kama ada ya sera ya chama kwamba asiyefanya kazi na asile, lakini kwamba hapa ni kazi tu. Kwa vijana lazima kwamba tuwe busy kufanya kazi, na ndiyo fursa ya kuweza kufanikia mafanikio yetu. Na kupitia sekta yangu ya sanaa, naamini vijana wengi sana itawapa fursa tena kwa haraka iwezekanavyo. Naomba tu vijana wachangamkie, waache uvivu, waache kukaa tu nyumbani.
Bana, nipo na kiongozi mwingine. Naona mheshimiwa mbunge alifungua fursa kwa watu wenye idea mbalimbali. Naona kiongozi hapa, yeye bango lake linaonyesha ufugaji wa mbwa.
Kikweli kwanza ni kujitokeza. Hizi fursa haziji kila siku, na sisi vijana tunajua mpaka leo nakuwa kijana sidhani kama kuna fursa kama hii ishawahi kutokea. Kwa hiyo ni ule mwamko na kuto kuzembea. Uvivu sio kitu kizuri. Ni mwamko wa kujua unachokitaka mapema kama kijana na kuchangamkia fursa.
Bana, nashukuru sana bwana Uweso. Asante. Sada. Sada, wewe umejiandikisha, nimeona hapa ulikuwa unajiandikisha. Umejiandikisha eneo gani?
Nimejiandikisha kwenye biashara ya nguo na mwanangu nimemwandikisha katika ufundi seremala.
Biashara ya nguo. Katika fundi seremala. Wewe unazungumzia vipi fursa hii ambayo mheshimiwa mbunge ameileta kwa vijana wa jimbo la Kawe kama ambavyo aliahidi katika kampeni zake? Unazungumzia vipi swala hili?
Naona fursa ni nzuri kwa sababu tunataka kufanya biashara lakini mitaji hatuna. Kwa maana hiyo, kama mheshimiwa mbunge ameleta fursa hii, nahitaji tutakwamuka katika kiuchumi kina mama pamoja na vijana.
Sawa sawa. Na mheshimiwa mbunge amekuwa katika ziara hii kuanzia jana eneo la Mabwepande na leo amefika katika eneo la Bunju na tunaona mwamko ni mzuri. Unawaambia nini vijana wa kata nyingine labda ambao wanasubiri fursa kama hii, unawaambia nini?
Naambia wajitokeze kwa wingi watapoona mkutano kama huu na waandike fursa walizokuwa nazo, vipaji walivyokuwa navyo, waandike. Mheshimiwa mbunge yuko tayari kuwasaidia.
Nashukuru sana Sada. Haya, sana. Hawa ni baadhi ya viongozi ambao wanaandikisha vijana walio katika eneo hili la Bunju. Bwana kiongozi, unaitwa nani?
Naitwa Nyeriga Juma Mgunda.
Bwana Nyeriga, wewe unaandikisha vijana katika sekta ipi?
Naandikisha vijana ambao wanahusika kwenye masuala ya gereji, fundi injini, fundi bodi. Hapa ndo tunaandikisha.
Ufyatuaji wa matofali huku.
Sawa, na kiongozi hapa naona na wewe unahusika na ufyatuaji wa matofali.
Ya, kwa majina naitwa Omari Hamisi Ngoyanga.
Bwana Omari, unazungumzia vipi mwamko wa vijana hususan katika sekta yako?
Katika sekta yangu nimeona kwamba vijana wameamka, tunaandika vijana wengi sana kwa sababu naona wana uhitaji sana wengi wa kufyatua tofali. Naamini tutafanikiwa kwa hilo.
Ndio, kwenye sekta yako wewe ya ufundi.
Vijana wameamka kwa kweli.
Na labda unawaambia nini vijana wa kata nyingine? Jana tulianza kata ya Mabwepande, Mheshimiwa mbunge alikuwa kata ya Mabwepande na ulikuwepo jana ukaandikisha vijana, na leo pia umekuwepo katika kata ya Bunju. Unazungumzia vipi mwamko uliopo, na je, unawapa ushauri wa upi baadhi ya vijana katika kata ambazo bado hazijatembelewa? Tunategemea kuanzia kesho kata nyingine 8 zitatembelewa mpaka katika kipindi cha siku 10. Unawaambia nini vijana?
Labda tu cha kuambia vijana wasifikiri masiala, tuko serious, tunahitaji tupambane kadri ya uwezo wetu. Vijana wote wa jimbo la Kawe wapate ajira, wajiajiri wao. Maana unakuta kuna vijana ambao wamemaliza mpaka vyuo vikuu mpaka sasa hawana ajira. Na wengi wao wanasoma wakijua moja kwa moja wanamaliza kusoma wanapata ajira. Lakini sasa tunachohitaji tuondoe ile kauli ya kwamba unasoma uajiriwe. Tunahitaji vijana wajiajiri wao wenyewe.
Sawa sawa. Bana kiongozi, naona unawapa ushauri gani labda vijana wa kata nyingine ambao kuanzia kesho pia tutakuwa Mheshimiwa mbunge atakuwa kata nyingine? Unawaambia nini watu wajiandae na nini?
Kwa upande wangu mimi nawashauri vijana waje kwa wingi kwa sababu unajua ni wachache sana wanaweza wakalifanya hili jambo na wakafanikiwa. Lakini sisi hatupo kimasiara, tupo serious kuhakikisha vijana wanapata kazi, tunainua Kawe yetu, kuhakikisha kila kijana anakuwa na kazi. Ile zana ya kusema kwamba mtu anasoma anategemea kaajiriwe kwenye ofisi fulani, sisi hiyo zana tunaitoa. Na ndio maana tumeanzisha kampeni hii ili kuweza kuwasaidia vijana kwamba kila kijana hawe ni tegemezi. Naye atapokuwa amejiandikisha basi naye atakuwa ni msaada kwa wengine, kwa sababu sio yeye, naye atakuwa na uwezo wa kwenda kuwasaidia vijana wenzake wengine.
Labda unazungumzia vipi swala la maono ya Mheshimiwa mbunge ambaye kama alivyoahidi katika kampeni zake ametekeleza hivyo na ameanza kuorganize vijana katika vikundi mbalimbali. Una neno gani la kumwambia Mheshimiwa mbunge?
Mimi jambo moja la kumwambia mheshimiwa mbunge ni kwamba hiki alichokiona, mimi naamini hata wabunge wengine watafika kipindi watakuja kukopi hili swala. Kwa sababu ujue swala la kukaa mbunge na kuanza kufikiria kuhusu maendeleo katika jimbo lake ni swala kubwa sana. Na ambao wabunge wengi sana tumewaona wamepita, hakuna mbunge yote ambaye alikuja kufikiria kuliwaza hili. Wengi wanafika bungeni wanajiongoza wao kama wao binafsi. Sawa, lakini mbunge kakaa kawaza kwamba kuna vijana ambao wamenisapoti mimi kufika hapa, kuna vijana ambao wengi wako mtaani wanahitaji kupata kazi. Kwa hiyo mbunge, mimi kwa upande wangu namshukuru sana kwa hili alichokianzisha, na naomba wabunge wengine wakiliona hili swala basi naomba nao waungamane na mbunge wetu wa jimbo la Kawe waweze kulifanya hili jambo ili kuwasaidia vijana ajira katika majimbo yao.
Bana, nashukuru sana. Leo ilikuwa ni siku nyingine ya pili baada ya jana kufanya Mheshimiwa mbunge kufanya ziara katika kata ya Mabwepande. Leo alikuwa katika kata ya Bunju ambapo kama unavyoona vijana mbalimbali wamejiandikisha katika maeneo mbalimbali kama ilivyokuwa ahadi ya mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima kupitia jukwaa la maendeleo la watu wa Kawe. Mpaka tena siku nyingine ya kesho ambapo mbunge atakuwa katika eneo lingine, na tunategemea vijana mbalimbali pia watajitokeza kujiandikisha pamoja na kutoa mawazo katika sekta mbalimbali hususan katika kushughulikia swala la ajira kwa vijana. Ni mpaka wakati mwingine, kwaheri.